Amka na BBC asubuhi ya leo, majimbo kadhaa ya kusini mwa Marekani yaanza kulegeza masharti ya zuio la kuingia ama kutoka, na muda mfupi ujao wanania kuiondoa zuio hilo. Serikali nchini DRC yaamua kuvitoa vikosi vya usalama kuhakikisha raia wote wanavaa barakoa. Raia nao wanayao fuadini.
Ni 2000, 2005. Unaona kama si wote tuko chini, mtu anapenda auze kama kachakula.
Rais wa shirikisho la mawakili nchini Uganda azindua mfuko wa dharura kuwasaidia mawakili vijana kupunguza makali ya janga la CORONA. Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Bei ya mafuta nchini Marekani imegeuka hasi kwa mara ya kwanza katika historia. Watengenezaji wa mafuta wanalazimika kulipa wanunuzi ili wachukue bidhaa hiyo ili mradi tu iondoke mikononi mwao, kwa sababu hawana mahali pa kuhifadhi mafuta hayo wenyewe, na kufunga visima kunasemekana kuwa ghali zaidi. Rais Trump katika mkutano wake wa kila siku kwa wanahabari amesema Marekani itaongeza mapipa milioni 75 ya mafuta kwenye hifadhi ya kitaifa. Serikali ya Umoja wa Kitaifa imeundwa nchini Israel ili kushughulikia mzozo wa janga la CORONA. Kwa nusu ya kwanza ya mpango huo wa miaka mitatu, Benjamin Netanyahu atabaki kuwa waziri mkuu licha ya kukabiliwa na mashtaka ya ufisadi. Kisha atamkabidhi mpinzani wake spika wa bunge la Knesset Benny Gantz. Mpango huu unamaliza miezi 17 ya hali ya sintofahamu ya kisiasa huko Israel. Idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya CORONA nchini Italia imeshuka kwa mara ya kwanza. Viongozi wametangaza kushuka kwa visa 20 ikilinganishwa na siku iliyopita, huku watu wachache pia wakiwa katika vitanda vya uangalizi mkubwa. Wametaja takwimu hizo katika taifa lililoathirika zaidi barani Ulaya kuwa za kutia moyo. Mwendesha mashtaka mkuu wa Brazil Augusto Aras ameitaka mahakama kuu kuanzisha uchunguzi dhidi ya mkutano ambao Rais Jair Bolsonaro aliwahutubia mamia ya wafuasi wake. Hafla hiyo ilifanyika Jumapili katika mji mkuu wa Brasilia na Bolsonaro alitaka kurudishwa kwa utawala wa kijeshi. Bwana Aras amesema waandaji na washiriki wa mkutano huo walikiuka sheria ya usalama wa kitaifa na katiba kwa kushambulia demokrasia. Na rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador ameambia makundi ya wahalifu waache kutoa vifurushi vya chakula wakati huu wa janga la CORONA na badala yake wazingatie kukomesha ghasia. Licha ya kuenea kwa virusi huko Mexico, ghasia za magenge zimeendelea. Makundi yaliyo na ushawishi mkubwa yanayojihusisha na uuzaji haramu wa dawa za kulevya yamekuwa yakitoa vifurushi vilivyo na nembo zao kwa watu wanaohitaji msaada. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kuacha ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, majimbo kadhaa ya kusini mwa Marekani yameanza kulegeza masharti ya zuio na pia wana mpango wa kuwa na muda mfupi zaidi wa kuendelea na zuio lililopo. Nako nchini Italia, kwa mara ya kwanza tangu hali kuwa mbaya kutokana na virusi vya CORONA, hatimaye mamlaka nchini humo inasema kwamba idadi ya watu wanaobainika kuwa na maradhi yatokanayo na virusi vya CORONA imepungua kuliko wakati wowote ule. Leonard Mubali anafanya mapitio ya hali ilivyo katika baadhi ya mataifa ambayo virusi hivi viliyakumba.
Nchini Marekani, pamoja na maambukizi ya virusi hivyo kuendelea katika maeneo mengine, lakini katika jimbo la South Carolina maduka ya rejareja yamefunguliwa. Georgia nako kuanzia Ijumaa wiki hii raia wanatarajiwa kuruhusiwa kwenda mazoezini, saluni na katika maeneo ya kuweka michoro mwilini maarufu kama tattoo. Mmoja wa afisa mshauri wa Rais Trump katika masuala ya madawa, Bi Deborah Birx, amesema kuwa hatarajii kama majimbo yatalegeza masharti iwapo idadi ya maambukizi inaongezeka.
We have asked every governor to follow the guidelines, just as we've asked every American to follow the guidelines by the president.
Anasema tumekwisha mwelekeza kila gavana kufuata maelekezo kama ambavyo Rais Trump alielekeza kwa kila raia wa Marekani, lakini kila gavana anaweza kuamua mwenyewe kulingana na maelekezo na utofauti kati ya eneo na eneo.
But each of the governors can decide for themselves whether they've reached specific guidelines in specific areas. We've asked every American to follow the specific guidelines in specific areas.
Nchini Italia, baada ya hali kuwa mbaya kwa muda mrefu, hatimaye matumaini yameanza kuchomoza kwa takwimu za hadi Jana kulikuwa na watu 108,237 ambapo kati yao ama wapo hospitalini kwa matibabu ama majumbani kwao wakiendelea kupata nafuu. Zuio la kutotoka nje nchini humo linaendelea hadi mwezi Mei, japo baadhi ya biashara zimekwisha funguliwa. Ujerumani nako baadhi ya maduka na maeneo ya kuuzia magari na baiskeli vimefunguliwa kama hatua ya kulegeza zuio lililodumu kwa takribani mwezi mmoja sasa. Katika taifa la Ureno, waomba hifadhi 138 waliopimwa na kukutwa na virusi vya korona bado wapo karantini na wamepelekwa katika eneo la hosteli za shule huko mjini Lisbon. Barani Afrika, maambukizi yanaendelea kuongezeka kila uchao, zikiwemo nchi za ukanda wa Afrika Mashariki pia. Nchini Afrika Kusini nako maambukizi bado yapo, japo kuwa Rais Cyril Ramaphosa amesikitishwa sana na kuahidi kuchukua hatua kali dhidi ya watu ama maafisa wanaodaiwa kuiba chakula cha wagonjwa wa korona.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mpinzani wake wa kisiasa Ben Gantz wamesaini makubaliano ya kuunda serikali ya pamoja ya dharura wakati huu dunia ikipambana na janga la corona. Halima Nyanza ana taarifa zaidi.
Katika makubaliano hayo, viongozi hao wataongoza nchi kwa awamu, ambapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ataanza kwa kuendelea kushika nafasi hiyo. Netanyahu atabakia madarakani kwa miezi 18, muda ambao pia mashtaka yake yanayomkabili ya rushwa yatakapoanza kusikilizwa. Hata hivyo, amekanusha madai hayo dhidi yake. Kwa upande wake, Benny Gantz atashika nafasi ya waziri wa ulinzi na baadaye mwakani kushika nafasi ya waziri mkuu. Utiwaji saini makubaliano hayo umeelezwa pia kuleta uhakika wa kisiasa nchini humo baada ya kurudiwa kwa uchaguzi mara tatu na mwaka mzima wa mdodoro wa kisiasa. Viongozi wote wawili walikuwa wakikabiliwa na miito ya kuzuia kusifanyike tena uchaguzi kwa mara ya nne ili kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya korona. Wizara ya afya nchini Israel imeripoti idadi ya watu 13,654 waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, huku watu 173 wakifariki na ugonjwa huo na wengine 150 wakiwa katika hali mbaya hospitali. Benjamin Netanyahu na mpinzani wake Benny Gantz wamesaini makubaliano hayo jana usiku katika makazi ya waziri mkuu mjini Jerusalem, wakati Israeli ikiwa katika marufuku karibu nchi nzima ya kutotoka nje. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Ben Gantz aliandika akisema, tumezuia uchaguzi wa mara ya nne, tutalinda demokrasia, tutapambana na virusi vya korona na huduma kwa raia wote wa Israel.
Ni Halima Nyanza. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Kinshasa imetoa amri ya lazima ya kwamba kila raia avae barakoa baada ya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka kutokana na raia walio wengi kutozingatia maagizo ya kiafya. Mwanzoni mwa janga hilo kulikuwa na wagonjwa wapya chini ya 5 kwa siku, lakini kwa sasa ni wagonjwa 20 kwa siku, na hivyo kusababisha serikali kuamua kuvitumia vikosi vya usalama kuhakikisha kama raia wote wamevaa barakoa. Kutoka mjini Kinshasa, Mbele Chemsushi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa gavana wa jiji la Kinshasa Gentiny Ngobila, hakutakuwa tena doria mjini kote na kuweka karantini mikoa mengine yaliyopakana mkoa wa Gombe, mkoa uliochukuliwa kama kitovu cha virusi, jinsi taasisi ya kupambana janga hilo yalikuwa yanapendekeza. Mkoa wa Gombe utaendelea kuwa zaidi katika karantini. Serikali aliongeza tena wiki mbili, lakini imeruhusu maduka ya vyakula kufungua kwa lengo ya kusaidia wakazi wa mkoa huu kutoka nje na kununua vyakula. Serikali inaamuru pia kwa kila raia kuvaa maske kuanzia leo, na vikosi vya usalama vitapita katika mitaa ili uamuzi huu utekelezwe.
De nous réunir autour du Premier ministre. Nous avons pris certaines autres mesures.
Baada ya mkutano na waziri mkuu, tuliamua kuanza kufungua pole pole mkoa wa Gombe.
Nous allons déconfiner progressivement la commune de la Gombe.
Kwanza maduka ya vyakula na benki zitafunguliwa, lakini hakuna raia ambaye atatoka humu na kwenda mkoa mwingine.
C'est-à-dire, nous allons garder les barrières des polices telles que c'est aujourd'hui.
Polisi inaendelea kuweka vizuizi barabarani ili kusiwe na raia ambaye ataingia mkoa huu.
Nous allons permettre à ce que les banques ainsi que afin d'approvisionner les habitants de la Gombe.
Baadhi ya raia waliomba serikali kuwapatia barakoa wakisema ya kwamba hawana uwezo wa kuzipata kulingana na jinsi kazi au shughuli zimesitishwa, kama anavyoeleza Jean Musenge.
Manasema keno tutaanza kutembea na maske kuanzia leo, lakini hao wenyewe hawatuoneshe mfano tunapasha kufata juu tuvale ile maske. Ni 2000, 2005. Unaona kama na ndio wazazi yuko katika confinement, sio wote tuko chini, mtu anapenda auze kama kachakula.
Kwa mujibu wa gavana wa Kinshasa, hakuna barakoa maalum inayolazimishwa, lazima iwe tu maske ya kujikinga dhidi maambukizi ya COVID-19.
Washonaji wengi wa vazi wanaanza sasa kushona barakoa za vitege. Gloria Lwenge ni mwanafunzi katika chuo kikuu ya mafunzo ya ushonaji. Wakati barakoa za madaktari zinauzwa $2, yeye kwa sasa anauza zake chini ya $1 za Marekani.
Inaomba kila mtu ajikinge, na hivi mimi nayoa kazi, nasema nijitie kukazi nisaidie wale wakosefu.
Gloria ana uwezo wa kushona zaidi ya maski 100 kwa siku, lakini anakabiliwa na changamoto nyingi.
Tatizo la kwanza nakuta ni kupata vitu. Ya pili, serikali walituambia kama tutapata umeme ya bure. Mei masiku umeme iko naenda, hatuko naiona. Sasa ishafika ile magharibi vile umeme inaenda, mie kuendelea hakuna gisi, ninakuwa obligé nikate.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yamerekodi kesi zaidi ya 330 za maambukizi tangu kuingia mchini kwa janga la COVID-19 mnamo Machi tarehe 10.
Ni taarifa yake Mbele Chimsochi. Na tuelekee katika ukurasa wa Facebook wa BBC. Msafiri Kidaya anasema kwanza ninatanguliza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na atuondolee gonjwa hili hatari la CORONA. Lakini pili, kama unajiweza jiweke lockdown mwenyewe, sio unailazimisha serikali iweke watu lockdown. Lakini Ramadhani kutoka Kasekese, Tanganyika, Katavi anasema cha kufanya ni kupunguza wageni wa nje kuingia Tanzania na magari yanayokwenda mikoani kukaa hapo hapo yalipo ili kupunguza maambukizi. Tuelekee viwanjani kwake Shadrack Monsasu.
Naam, shukrani sana Regina Mziwanda. Ni kwamba viwanjani leo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA hatimaye linatarajia kufanya majadiliano na mashirikisho ya soka yapatayo 55 kuweza kumaliza au kuhitimisha ligi mbalimbali kwa msimu wa mwaka 2019-20 kupitia mkutano wake ambao utafanyika leo Jumanne kwa njia ya video. Bodi ambayo inaratibu ama inasimamia mpira wa miguu barani Ulaya ina mpango kumaliza ligi zote mwezi Agosti, licha ya ligi kusimamishwa mpaka sasa kutokana na janga la virusi vya CORONA linalosumbua ulimwengu kwa sasa. UEFA imezindua mpango maalum wenye vikundi viwili vya kufanya kazi ya kutathmini kalenda ya mashindano pamoja na kutoa maoni maalum ambayo yatawasilishwa katika mwezi ujao wa Mei. Uongozi pamoja na wachezaji wa klabu ya soka ya Arsenal chini ya meneja wao wamekubaliana kutoa kiasi cha fedha asilimia 12.5 ya mishahara yao ili kuendelea kusaidia juu ya athari ya virusi vya CORONA, na makubaliano haya ni ya hiari. Athari ya virusi vya CORONA kupitia hayo ni kwamba mapema jana Jumatano, meneja wa klabu ya Sheffield United, huyu si mwingine ni Chris Wilder, pamoja na mtendaji wake mkuu Steven Betis walikubaliana pia kulipa sehemu ya malimbikizo ya nyongeza kwa wachezaji wake ili kusaidia masuala ya kifedha wakati huu wa janga la virusi vya CORONA. Lakini pia klabu ya Watford, Southampton na West Ham ndio vilabu vingine vya ligi kuu ya Uingereza kuweza kukubaliana kuvilipa vikosi vyao na kusaidia masuala haya. Baraza la michezo la Uhispania pamoja na shirikisho la soka nchini humo limezitaka timu zote za ligi kuu ya Hispania La Liga kuweza kurejea kwenye mazoezi iwapo timu hizo zitafuata taratibu ambazo zimewekwa na serikali ya nchi hiyo. Lengo kubwa ni kuruhusu wachezaji kuweza kuanza mafunzo kulingana na maendeleo ya janga la virusi vya CORONA, na haya ni maamuzi ya awali ambayo yalipitishwa na Wizara ya Afya. Kwingineko ni kwamba dereva magari yaendao kasi ya Grand Prix Lewis Hamilton anasema kwa sasa hafikirii kuhama kwenye timu yake ya Mercedes kwa wakati huu. Bingwa huyo wa dunia ni mmoja kati ya madereva wenye uwezo mkubwa ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2020 licha ya changamoto ya virusi vya CORONA. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Hamilton amesema kwamba kwa sasa hana ndoto na timu nyingine bali bado ataendelea kuwa na timu yake na ndio ndoto pekee iliyopo kwake dhidi ya timu yake ya Mercedes. Regina, mimi nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo, lakini nimesikia Kongo watu wamepata fursa kupitia tena gonjwa hili la CORONA, wanashona barakoa.
Naam. Naam. Fursa zipo, si Kongo tu, naweza nikasema kwamba hata Tanzania walikuwa wa kwanza kushona barakoa za kitenge na zipo zinaendelea.
Shukrani.
Shukran. Naam, kwenye ukurasa wa Facebook tena wa BBC, Nuruel Godwin kutoka Dar es Salaam anasema mimi nashauri mataifa ya Afrika watumie mbinu waliotumia mataifa yaliyofanikiwa kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19. Naona itatusaidia, la sivyo kuna uwezekano wa madhara makubwa, na Mwenyezi Mungu atunusuru kwa madhara hayo ambayo kwa hakika tunafikiri. Selemani Mkindu wa Tanzania.